Tricky.
Kata.
Wala.
Kata hiyo kitu. Habari ya DJ? Happy birthday. Nasikia uko na birthday leo. Umegeuka miaka ngapi? Ah, ati 16. 23. We, 32 ama 23. Geukia mwenzako mwambie tiriki sana. Slay Queen fulani alisireki kwa maandamano akatuachia hii moja. Tafadhali, tafadhali, kama unamjua ama unajijua, tafadhali. Hii kiatu wala la la la. Hii hata huwezi jua ya right na left. Inahitaji Supreme Court.
Laugh Festival Africa, 10th of December at KICC, with Africa's most hilarious septet, Malawi's Daliso Chaponda,
You're from Ghana. What's your name? Tuesday? Sunday. You see what I'm saying?
Loyiso Gola from South Africa,
First world London. What did I see? Fox. This fox was investigating a crime. Like that's how
Salvador from Uganda,
With or without elections, we know who our president will be.
Zimbabwe's Q Dube,
My name is Q Dube. I'm from Zimbabwe. I'm not going back.
Celeste Ntuli from South Africa,
Divorcees with kids, I date you today, tomorrow I'm a parent.
MC Jessy.
Alafu kuwe na kamonya. Nimekuja kuona Jessy. Jessy!
Hosted by Churchill, these guys will make you go, oh my ribs. Grab your ticket now at mtickets.com. Gentlemen, bring your wallet. Ladies, come looking glam.
Laugh Festival Africa.
Walai. Hii inahitaji Supreme Court ikuambie ni gani iko constitutionally right. Huyo dem akijima dem siku hizi wala. Sasa hii ni nini sasa? Halafu nyinyi mkienda kwa maandamano tafadhali acheni vitu zinaweza kusaidia. Unajua sisi tunapitaga hapo mkimaliza tukipiga sakas tukitafuta mamari hapo. Sasa tukaenda tukapata hii moja, hii itatusaidia aje? Mwenye hii ingine tafadhali TV iko wapi? Ulete hiyo kiatu ingine hapa. Hii ingine inaimiss. Tufanyie biashara ama ni namna gani? As of a similar person say high heels, the heels have it. Yaani mademu unaweza aje tembea na hii kiatu hivi tao hivi. Na huyu demu inaonekana zip iko huku kando, yeye alikuwa side chick. Wala la la la. Lakini hawa tunajua dawa zao. Hata wakiligia machokora tao siku inafikaga. Hii Times Tower inaangukaga. Unapataga dem tao kanatembea kama grasshopper. Kanasimamisha shokora diva mzima. Sasa nisaidie gamu. Si ni ukweli basi Queen? Wa mkienda kwa maandamano acheni kitu inatusaidia. Hii zingekuwa bili ningepea mrembo hapa aende home nazo. Tunapiga sakas, ona vitu zingine tunaokota kwa akimkitoka kwa maandamano. Hii ni nini sasa? Huyu mtu alienda kununua hii dori, akaenda vizuri kwa duka, nipatie dori, akapewa. Akauliza unataka ya mtoto? Hapana. Ni ya nini? Ya maandamano. Tuliokota hiki, kuangalia vizuri pia nayo ilikuwa imepoteza kiatu. But hii kitu we una bahati sana umeokotwa na mtu akakuleta Churchill Show. Ungeokotwa na wale watu wa kudanzisha watu tao. Mnawajua wale unawapata hapo wanawanyang'anya pesa hivi. Dori ni ya mzungu lakini inaimbishwa kanungo kanungo kanungo. Uzuri wa dori kama hii unaweza ifanya kitu unataka. Sababu for example ukishika kichwa inakuwa bouncer. Ukishika hapa kwa mgongo inageuka sponsor. Mrembo shika sponsor. Ni watu umeona venye tao kumetense siku hizi. Hadi hata KICC siku hizi haiko attention venye inakuaga. Iko tu imeachwa na tension. Unaipatanga Monday saa 2, iko tu hivi. Inajaribu kuangalia kama anniversary iko poa. Anniversary nayo huko imekaza. Imeangalia juu. Inafinyia tu KICC macho hivi.
Haitaki kuwaona wakifika. Walai tena tension hadi afya center imekonda. Ndio maana siku hizi tumetoka afya center, sasa tunawashiaga TV yetu archives. Nani amepita archives? Lakini sasa walitucheza, TV haina sauti. Maandamano ndio inatusaidia juu tunaonaga picha kwa TV bila sauti, sauti inatoka live anniversary. Duru za kuaminika zinatoka wapi? Anniversary. Sisi hatuwezi enda kwa maandamano, tunaionaga yote hapo hivyo. Mtu kama Piento hawezi karibia maandamano. Unampataga hapo akiwatch hizo maandamano kwa TV amefunga macho hivi. Kimuuliza mbona umefunga macho, anakuambia anaogopa tear gas. Maandamano ndio imezidi huku tao kabisa. Lakini nataka kuambia watu wanaandamana siri moja. Mbona wako hapo hivyo wanasema Uhuru must go na wamesahau wako Uhuru Highway. Na wameiblock kabisa. Sasa Uhuru atapitia wapi? Wanaandamana hapo, lakini hiyo maandamano kuna kitu ina lack moja, tunakuwa tunaona hizi vitu. Haina ile kitu inaitwa two and a third gender rule, inaitwa hivyo. Ile ya kama ni wanaume wawili, mwanamke mmoja. Ndio maana unapata kwa maandamano ni wanaume tu, wanaume tu, hakuna juu wanarushiwa tear gas. Inafaa ikue tear gas mbili zinarushwa, shisha moja inarushwa. Tear gas mbili zinarushwa, shisha moja inarushwa, si ndio? Asante sana Nairobi.